Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba saratani sio hukumu ya kifo tena, kwani aina karibu 50 zinazuilika kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO. Mkimbizi kutoka Syria anasema kuwa na watoto wenye ulemavu sio shida, mtihani ni kuwalea na matibabu yao. Na mashinani hii leo tunamulika faida za mpango wa elimu kwa walioikosa nchini Tanzania, MEMKWA.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Jina langu ni Flora Nducha. Leo ni tarehe 4 ya mwezi Februari mwaka 2019, siku ya saratani duniani. Sasa tuanze kuchambua taarifa zetu kwa kina. Ikiwa leo ni siku ya saratani duniani, shirika la afya ulimwenguni WHO linasema kuwa kwa sasa ugonjwa huo haupaswi kuwa tena hukumu ya kifo, kwani asilimia 50 ya aina zote za saratani zinaweza kuzuilika. Maelezo kamili na Arnold Kayanda.
WHO imesema takriban kila familia duniani hivi sasa imeguswa na ugonjwa huo ambao ni chanzo cha kifo kimoja katika kila vifo sita duniani. Ingawa hivyo, shirika hilo kupitia mkurugenzi wake wa usimamizi wa magonjwa yasiyoambukiza Dr. Etienne Krug linasema mzigo wa saratani unaweza kupunguzwa kutokana na uwepo wa mifumo na mbinu za kubaini na kuzuia. Dr. Krug anasema tunafahamu visababishi vikuu vya saratani, hivyo tuimarishe mifumo ya afya ili kurahisisha utambuzi na tiba ili kuokoa maisha ya mamilioni. Katika kuimarisha tiba na utambuzi, WHO imetoa mwongozo kwa ajili ya kukabiliana na maumivu makali wanayoyapata wagonjwa wa saratani. Mwongozo huo umegawanyika katika maeneo matatu muhimu. Mosi, kushughulikia chaguo la dawa za kutumia tangu awali kudhibiti maumivu ya saratani, jinsi ya kutoa dawa hizo ikiwemo matumizi ya afyuni na wakati wa kusitisha. Pili, matumizi ya dawa mbadala kama steroids, dawa za kuondoa msongo wa mawazo na nyinginezo. Na tatu, kudhibiti maumivu yanayohusiana na saratani ya mifupa yakijumuisha matumizi ya dawa za kuzuia kulainika kwa mifupa na matumizi ya mionzi.
Na katika maadhimisho hayo ya siku ya saratani duniani hii leo, shirika la afya ulimwenguni WHO limeangazia zaidi kwa kina saratani ya shingo ya kizazi, huku likisisitiza kwamba ni muhimu kuchunguzwa, kupokea chanjo ya Human Papilloma Virus HPV na kutokomeza kabisa saratani ya shingo ya kizazi. Grace Kaneiya anafafanua.
My name is Laura. I was diagnosed with cervical cancer stage 2B in December 2016, and unfortunately it's no longer curable.
Hii ni sauti ya msichana Laura Brennan mwenye umri wa miaka 26. Anasema aligundulika na saratani ya shingo ya kizazi mwaka 2016 ikiwa katika hatua ya pili na kwa sasa hakuna matibabu.
So I wake up every morning, I put on my makeup and I put on my wig, and I'm not trying to hide that I have cancer.
Msichana huyu ambaye anaonekana kwenye video iliyochapishwa kwenye wavuti wa WHO anasema hakupata chanjo ya HPV.
But the person I look back in the mirror.
WHO inasema chanjo hiyo inaweza kuzuia aina nyingi za saratani za shingo ya kizazi na inapendekeza watoto wenye umri wa kati ya miaka 9 hadi 13 wapatiwe chanjo hiyo ya HPV ili kuwakinga dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi.
I had given them all their vaccines. I had never heard of the HP vaccine. It hadn't come into the schools when Laura was in secondary school.
Mama yake Laura anajuta kuugua kwa mwanaye akisema ingalikuwa bora angaliugua yeye badala ya mwanaye, akisema angalihakikisha wote wanapata chanjo, lakini wakati huo
We'd love to have had the vaccine. We'd love to be able to have given it to Laura.
When I was originally diagnosed with cancer,
hakuwa na taarifa za chanjo ya HPV. Nako nchini Tanzania, Dr. Limika Lyatuu ambaye ni mtaalamu wa saratani akizungumza katika mahojiano maalum na John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM amesema kuwa
Wagonjwa tunapata mara nyingi ni watu wazima, upande wa wanaume na wanawake. Watoto pia wapo, lakini sio sana. Lakini kwa hapa kwetu bado kitengo hicho cha saratani hatuna, kwa hiyo hatuwezi kuconfirm kabisa kwamba hii ni saratani, wanahitaji vipimo zaidi. Kwa hiyo tukiwapata mara nyingi huwa tunawapeleka, tunawapa rufaa ya kwenda Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ila vile vile tuna kitengo chetu maalum kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya kizazi kwa wanawake. Wakigundulika na tatizo tunawapa rufaa ya kwenda Muhimbili, baadaye wanaanzishwa matibabu aidha Muhimbili au Ocean Road.
Dr. Lyatuu ameenda mbali zaidi na kutoa ushauri kwa jamii.
Ushauri kwa magonjwa ya saratani, tunashauri zaidi kwenye early detection, kwa mambo ya screening, mtu agundulike mapema, maana saratani ikiwa kwenye dalili za awali, stage za kwanza, huwa inatibika. Kwa hiyo msisitizo zaidi tunaweka kwenye jamii, watu wawe na tabia ya kujichunguza afya mapema kabla hawajaanza kuugua. Ikigundulika mapema huwa saratani inatibika. Toa elimu, tunasisitiza zaidi elimu ya kuhusu afya zitolewe sana sana kuanzia mashuleni, watu wajue Chunguza afya zao mapema, sio nasubiri mpaka amezidiwa kabisa, au wengine wanaenda kwanza kwa miti shamba, ikishindikana kabisa ndo wanakuja hospitali. Kwa hiyo anajikuta tayari yuko kwenye stage mbaya. Kwa hiyo uchunguzi wa mapema unasaidia matibabu.
Punde tutaelekea mashinani ambapo leo tunabisha hodi huko Morogoro nchini Tanzania. Baki nami. Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, makala na pia utajifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Wakimbizi wawili wa Syria, Wafika na Taha, wameishi muda mrefu wa maisha yao wakiwa ndani, wakihangaika kusogea, kuwasiliana na hata kuchangamana na watu walio karibu yao. Wazazi wao walikabiliwa na uhaba wa huduma kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa wanaomba msaada kuwapatia makazi katika nchi nyingine duniani ambako watawapa huduma nzuri watoto wao. Tupate maelezo kamili kutoka kwake John Kibego.
Wakiwa wamezaliwa na tatizo la mtindio wa ubongo, hali ambayo inaathiri uwezo wao kuona, kuzungumza, kusikia na kutembea. Wafika mwenye umri wa miaka 35 na Taha wa umri wa miaka 25 wanahitaji huduma maalum ya matibabu na uangalizi wa kijamii. Asili ya familia hii ni Damascus, ambako walikimbia vita nchini Syria mwaka 2013 na kutafuta makazi nchini Misri. Mama yao Bi Maisa anawahudumia kwa kila mahitaji yao. Anasema kila asubuhi anambadilisha nguo Wafika ambaye ni wa kike na kumwogesha. Naye Taha wa kiume anamtaka mamake tu.
بحلق له دقنه وبحممه،
Ninamnyoa ndevu, ninamwogesha na kumbadilisha nguo. Hawezi kumruhusu mtu mwingine yoyote amwogeshe.
ما بيتحمم إلا معي،
Ananiruhusu mimi tu kumlisha.
ما بياكل إلا معي.
Maisa anasema angependa kuwapatia watoto wake fursa nzuri, huduma nzuri na matibabu mazuri. Baba yao Mzee Samira Said alipata matatizo ya mgongo kwa sababu ya kuwabeba watoto wake. Anasema angependa kumpunguzia mzigo mke wake.
كثير بقدرها.
Ninamheshimu sana mke wangu.
هذا اللي عم يساوي
Anachokifanya ni kitendo cha kishujaa.
دول ابطال يعني.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linatekeleza mpango wa kuhamisha wakimbizi katika zaidi ya nchi 65 duniani kote na linakadiria kuwa wakimbizi milioni 1.4 watahitaji kutafutiwa makazi katika nchi nyingine kwa mwaka huu wa 2019, likiwa ni ongezeko la asilimia 17 tangu mwaka uliopita wa 2018.
Na nilikuahidi tutaelekea mashinani. Sasa tunabisha hodi kwenye manispaa ya Morogoro nchini Tanzania. Kwenye shule ya msingi ya Mchikichini tunakutana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Huluka Mwalende. Yeye anazungumzia faida za mpango wa elimu kwa waliokosa maarufu kama MEMKWA.
Hakuna mtoto ambaye aliweza kuingia katika huu mpango akafeli. Watoto wote walioingia kwenye mpango walionekana ni watoto wazuri ambao ndoto zao zilikuwa zimefishwa njiani na watu ambao wasiokuwa na mapenzi mema kwao. Ni watoto wazuri ambao kama taifa likiwalea vizuri kama hivi mpango huu ambavyo upo, tutaweza kufikisha ndoto zao vizuri. Sisi ni walimu na tumefundishwa namna ya kuwalea watoto, saikolojia ambayo tunayo kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu wazima, tunaweza kukabiliana nazo, kwa sababu hawa hawataki wakae muda mrefu, hawataki wakae muda mrefu darasani kulingana na changamoto ambazo zipo. Baadaye tunaendelea kuwazoesha zoesha, wakishazoea wenyewe baadaye anaanza kuona mwalimu, kwa nini sisi tusome muda mchache? Kwa nini wenzetu wanasoma muda mrefu, sisi tuwe na muda mchache? Wanajitambua, wanaanza kuona kwa nini tusiingie kwenye mfumo? Tunawasaidia, tunawaingiza kwenye mfumo, wanajikuta ni sehemu ya jamii katika jamii.
Naam, ushauri wako kwa jamii ni upi na serikali?
Serikali kama serikali imefanya kazi yake, sababu kuanzisha vituo serikali tayari imeshatimiza wajibu wake. Ni jamii kuisaidia serikali kwa kuwaleta watoto ambao wana kwenye mazingira magumu ili waweze kufika shuleni waweze kusoma. Kama ni serikali imeshaajiri walimu inawalipa, sasa kwa nini tuipe mzigo serikali? Serikali imeshatimiza wajibu wake, sisi ni watumishi wa serikali.
Na kazi yetu ni kufundisha, ila jamii inatakiwa ifunguke, iwalete watoto waweze kusoma.
Naam, asante sana mwalimu kwa maoni hayo kutoka manispaa ya Morogoro. Nami sina budi kuhitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN. Kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali na utajifunza Kiswahili, na usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha kutoka hapa New York Marekani, nasema asante na kwa heri.